Vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa ambavyo ni Chadema, CUF, NCCR Mageuzi na NLD vimeshindwa kumtaja mgombea wake atakayewakilisha vyama vyote kuwania urais kwenye uchaguzi ujao kwa madai kuwa zipo changamoto kadhaa zilizowafanya wasifikie makubaliano. Aidha, vyama hivyo vimekubaliana kwa pamoja kusimamisha mgombea mmoja mmoja katika ubunge kwenye majimbo yote nchini kwa asilimia 97. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kikao hicho kilichofanyika kwenye ukumbi wa Millennium Tower, mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba anasema
Kuna mambo mawili matatu ambayo tunahitaji kuyakamilisha ili tuweze kutoa taarifa kamili na mgombea mwenyewe tuweze kumtangaza rasmi siku ya tarehe 14 mwezi huu wa Julai, ambapo tutatoa taarifa kamili kuwa huyu ndiyo mgombea wetu.
Amesema wakimaliza mchakato huo Julai 14 mwaka huu watamtangaza mgombea wao wa urais atakayekuwa na vigezo vyote vya kiuongozi.
Na atakayepeperusha bendera yetu ya Ukawa atakuwa mtu ambaye ni mwadilifu, anayesimamia haki, anayeheshimu wananchi wote, ambaye atahakikisha serikali ya Ukawa inarejesha katiba ya wananchi.
Hivi ndivyo kinavyomalizika kikao cha Umoja wa Katiba ya Wananchi kilichokuwa na ajenda kuu mbili ambazo ni kupitisha mgombea mmoja wa urais, lakini pia kutaja majimbo ambayo vyama vinne vinavyounda umoja huo vimekubaliana kusimamisha mgombea mmoja. Lakini hadi mwisho wa kikao hiki, mwenyekiti wa chama cha CUF Profesa Ibrahim Lipumba ameeleza kwamba kwa upande wa majimbo wamekubaliana kwa asilimia 97, zaidi ya majimbo 170 wamekubaliana kusimamisha mgombea wa chama kimoja kimoja. Lakini kwenye urais ameeleza kwamba zoezi hilo limeshindwa kupatikana ufumbuzi mpaka hapo Julai 14 mwaka huu. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Fidelis Butaye, Mwananchi Digital.